Yacouba, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Fresh.
Yacouba, mchezo ulikuwaje dhidi ya Azam FC? Sare ya 1-1, umewaona Azam wenye ubora kiasi gani?
Le match s'est passé comment avec Azam FC? Le match est terminé par le score de 2 buts à 1. Comment tu as trouvé l'intensité du match?
Ouais, c'était un bon match. Et l'essentiel, c'était pas les résultats, c'était pour gagner le temps du jeu. Comme on a un match très très important, le 16, c'est ça qu'on est en train de préparer.
Game ilikuwa nzuri, lakini sio game ya kutafuta matokeo. Game ilikuwa ni ya kuandaa kwa ajili ya mechi ijayo ya CAF Champions League, lakini matokeo ilikuwa mazuri.
Yacouba, utatueleza. Nafikiri utakuwa unasikia Kiswahili kidogo, umekaa ligi kuu Tanzania bara kwa muda mrefu. Umemisi ligi kuu ya NBC?
Tu étais ici en Tanzanie, tu as déjà joué ici en Tanzanie. Est-ce que tu as envie encore de revenir ici en Tanzanie pour jouer le NBC Premier League?
Ouais, bien sûr, j'ai envie de revenir ici parce que Tanzanie, c'est mon deuxième pays. Bon, je suis parti pour un an. Si tout va bien, je vais revenir encore. C'est un championnat que j'aime beaucoup. Bon.
Ni ligi ambayo anaipenda sana Tanzania kama nchi yake ya pili. Kaondoka mwaka mmoja tu ya mkataba, maana anahisi anapenda sana kurudi kucheza ligi yetu ya Bongo hapa.
Mara ya mwisho Yacouba anaondoka Tanzania, aliondoka tayari ameshaitumikia Young Africans. Kwa sasa yuko Arta Solar. Anaiona Yanga ambayo imebadilika kiasi gani, japo atupe maoni yake kidogo.
Tu étais ici à Yanga, maintenant tu es là-bas en Djibouti. Comment tu as trouvé l'équipe de Yanga, la performance de l'équipe de Yanga, c'est comment?
Ouais, c'est une bonne équipe parce que j'ai regardé les trois derniers matchs, ils ont marqué 15 buts. Tout le monde marque. Ouais, je les souhaite bonne chance pour la suite.
Ameona Yanga imebadilika, iko vizuri. Ameangalia mechi zao za mwisho, wameshinda goli 15 kwa mechi tatu. Maana anawapa tu hongera kwa mafanikio ambayo wamepata kwa sasa hivi.
Rafiki yako Aziz Ki kwa sasa amerudi kwenye kiwango bora sana. Yacouba amecheka. Aziz yuko kwenye kiwango bora sana. Na mmoja wa watu ambao walikuwa watu wa karibu kipindi ambacho Aziz anakuja Tanzania ni Yacouba Songne. Anamuonaje Aziz kwenye kiwango ambacho yuko nacho sasa hivi kwa Young Africans?
Maintenant, à présent, Aziz Ki, sa performance s'est améliorée. Maintenant, il est plus qu'en forme par rapport à l'année passée. C'était ton ami qui était avec lui, mais comment tu as trouvé son performance pour cette année?
Bon, c'est le début de saison. Voilà, je vois qu'il marque, il fait des bonnes passes. Bon, je le souhaite bonne chance. C'est le travail, il faut travailler. Si tu travailles, tu vas gagner les résultats. C'est le travail seulement.
Anampa kila laheri, anacheza vizuri kwa sababu ni mwanzo wa ligi, mwanzo wa mashindano umeanza, tusubiri, lakini kampa hongera zake na gisa ameanza ligi vizuri, aendelee kuwa hivyo, afanye mazoezi kwa sababu kupata matokeo mazuri ni kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa, aendelee kupambana kwa ajili ya kubaki na hiyo performance yake ya jinsi ameanza mwanzo.
Tutegemee kumuona Yacouba akirudi ligi kuu ya NBC, na kama akirudi ni timu gani?
Tu vas retourner ici en Tanzanie. Si tu retournes ici en Tanzanie, tu peux jouer dans quelle équipe?
Je peux jouer toutes les équipes qui ont besoin de moi, je joue.
Timu yoyote itakuwa na shida naye atakuja kutumikia.
Yacouba, thank you so much my brother. Eko.
Asante sana.
Asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya Hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.